So guys, leo kulikuwa na empowerment State House. And I don't know if you all have seen the videos. Sijui kama umepata chance to look at the videos. So kuna hii video yenye wameingia kwa basi sasa ndio wanatoka. Ati harambee. Wata. Mmesema hata mkipatiwa pesa, you're still standing on business. Mmeona video ya venye soda zimetupwa huko? Angalia jirani muulize atatoboa kweli. Anyway. Wa ni kumoto manzi.
Wacha! Wacha! Kasongo mwizi! Wacha! Kasongo mwizi! Wacha! Harambee! Wacha! Harambee! Wacha! Kasongo mwizi! Wacha! Kasongo mwizi! Wacha! Harambee! Wacha! Harambee! Wacha! Kasongo mwizi! Wacha! Kasongo muuaji! Harambee! Harambee! Kasongo muuaji! Kasongo mwizi! Kasongo mwizi! Wacha! Shuka! Huyu ni mkora kusema ametutoa Fuliza, kutuambia sisi ni watu wenye analipa saa. Maji baridi. Harambee! Mchele haijaiva, mchele iko na supu, maji baridi, kukaa nje, kumbe 2,000.
So guys, apparently kulikuwa na empowerment leo. I hope si mimi peke yangu sikukuwa najua, kwa sababu kama wewe ulikuwa unajua na hukuniambia nyoka. Kama ulikuwa unajua na hukuniambia scorpion wewe. You're bad people. Anyway, empowerment ika happen. And tell me why must go anatoka like sasa anaingia like ni entrance like, oh, the people of Nairobi welcome ngo ngo ngo. Akaenda akifika hapo hivyo DJ anacheza nini? Ati enyewe enyewe Ruto must.
Kai.
Yaani ndio tu ametokea tu hivi. DJ yako enyewe enyewe Ruto must go. Alafu akaambiwa toa hiyo takataka hapo, weka wimbo ya maana. Unajua aliweka wimbo gani? Mipango ya Mungu ni ya ajabu. I mean, who are we? Mipango ya Mungu haipangi.
Tumeungana si wote hadi
Hakuna mwanadamu yeyote including awezaye kuipangua mipango.
Kasongo.
Anyway, enyewe enyewe Ruto must go half time.
Ruto tutam. Ruto.
Enyewe enyewe Ruto must go.
J, toa hiyo takataka nipatie the next song.
Jina kiebu ona kwa Mr. President, machupa, mashofa, machupa kila mahali. Hebu ona, akiona na tunasemanga tu ni mrezo wetu surely. Hebu oneni makosa kubwa sana kitu kitupa chakula ya tumbo, ona, na kuna watu wajakula, ona. Tutamwanika shangae. Surely ni
William, unaona those youths you have taken to State House, don't look at this situation today to be positive. Tomorrow might be very negative. Remember, you have not healed the problem inside these youths. These youths ni wale wenye wamefika hapo wakasema nyamaza, pesa ipigiwe kelele. State House hatupigi kelele, tupate chenye tumeitiwa at least na tuone mazingira ya State House. Inside them, they feel you have not created jobs for them. These youths will be enemies tomorrow to your regime.
Unajua venye wamefika hapo, wameangalia vichorochoro, wanajua State House kuingia ni wapi, kutoka ni wapi, ukitaka kukaa chini ni wapi. Kumbe hapa ndio forest iko imepakana na State House. So watu wamekuja hapo, wengine ni watu akili zao hazikuwa State House, zimekuwa na mambo zingine extra than State House. Hakuna president ameleta umati wa watu State House. Why it is called a protected area ama is a place yenye uchunguzi wa kina unafanyika kabla watu umati fulani, hata inajulikana ni umati kiwango fulani kinaweza fika hiyo State House. Mimi from where I sit as Nruche, what you have done is political. You have handled it politically. Inviting people to State House is a political thing you have done. Nothing you are different from the other presidents. No. But it's a political thing because of the pressure you are under. Ruto, I know you are going to do extra things. Things also that cannot be done by your former presidents and such because of the level of desperation, the level Gen Zs walikuwa wamekuweka. Nimeona uking'ang'ana jinsi ya kucontain Gen Zs of this country. It's not working. Look at even empowerments zenye zimefanyika across the country ukiwa State House. Watch them, especially zenye zimefanyika in Kisii. Hazijakuwa na matunda. Angalia ya Meru, haikuwa na matunda. Angalia in different areas, haijakuwa na matunda. Hii ya State House umeiweka in a way that ni ya State House, lakini imecover so many youths across the country. I'm aware. But this, look at it from the other angles. Don't look at it from only one angle. I can tell you those youths are buying time with you. They get what you give them today, those handouts. But thereafter, these young people wamesoma kitu huwezi jua, ni Mungu peke yake anajua. Wamejua njia za kuingia State House na jinsi ya kuexit minus not using the normal route. So washaelewa. So when you are looking at it, don't look at it from the positive side of it. Check it from all corners, because I'm seeing a situation where kufika State House haikuwa kazi rahisi. Kufika ndio umewaleta sawa, politically is a score, but when it comes to reactions, the response, because they know you have not implemented what you promised them, you can't, they can't sustain, or you can't sustain what you gave them today, can't be given tomorrow. Utaanza kusikia complaints zikifuata. Hao mayouth wakiingia kwa mitandao wataanza kukutusi wewe, na subiri itafanyika shortly, because the nature, uja understand the young people of this generation, this Gen Zs we are talking about.
President William Ruto's administration pumped millions of shillings into the Nairobi Youth Economic Empowerment Program held at State House, Nairobi today and attended by thousands of young people who received startup equipment for their businesses, with an estimated half a billion shillings spent on motorbikes and plastic chairs alone. Serious questions are emerging over the source of these funds, with Parliament yet to approve any specific budget allocation for the program. In Siaya, former Prime Minister Raila Odinga reiterated his stand that supporting President William Ruto was a necessary compromise. Melita Oletenges has more.
Thousands of youth trooped to State House, Nairobi early Saturday for the Nairobi Youth Economic Empowerment Program, targeting various groups across the capital. President Ruto presiding over the distribution of different items and what appeared to be a flex of government financial muscle that saw 380,000 plastic chairs, 350 motorcycles, sewing machines, large water tanks, cooking equipment, car wash machines, and more handed out. An estimated 380 million went into 380,000 plastic chairs at a cost of 1,000 each, while about 54 million was spent on 350 motorcycles priced at 155,000 each.
That's close to half a billion shillings, excluding the cost of sewing machines, water tanks, cooking gear, and car wash machines. The items costing the government millions, mirroring similar empowerment programs rolled out in different parts of the country in recent months.
Wachana na hizi ya hapa ambayo tunapatiana leo. Next month tunapatiana shilingi bilioni 5 kwa vijana ambao wanafanya biashara.
Zile vitu ziko hapa ni nyinyi mliuliza ama mnaekelewa? Mliuliza ama mnaekelewa? Wangapi waliuliza car wash? Wangapi waliuliza saloon?
However, State House offered no clarity on the exact funding source, a silence that has elicited questions among Kenyans on how the government is financing such large-scale programs without clear budgetary approval. The event also doubled as a political rallying point.
We will not succumb to the threats of one term. We are committed to the transformation of our nation.
Ruto also condemned critics calling for the Hustler Fund to be scrapped.
Tuondoe kisirani, tuondoe hasira, tuondoe chuki na migawanyiko, tuungane.
In recent weeks, President Ruto has visibly stepped up efforts in youth-oriented projects, including sports, at a time when his administration faces mounting opposition, especially from the Gen Z movement. In Siaya, former Prime Minister Raila Odinga reiterated his stand on supporting President William Ruto, insisting he has no regrets.
We were at a stage where Kenya could actually easily take over and become a failed state. So it was then necessary to take emergency measures to ensure that we did not get into the precipice. It was necessary to make compromises in the interest of the country. This is what we did, and we don't regret having taken the action that we did.
He was speaking at the burial of former Rarieda MP Bob Jalango Nyanduga.
Sana kwa Mheshimiwa Ruto, term ni mbili. Asante sana, tumefika leo State House.
Leo mchana, Ikulu ya Nairobi iligeuka kuwa jukwaa la wazi la mjadala wa kitaifa baada ya Rais William Ruto kuitisha mkutano wa hadhara uliowaalika wananchi wote kuingia na kushiriki mazungumzo moja kwa moja na serikali. Hatua hii ya nadra ambayo haijazoeleka katika historia ya kisiasa ya Kenya iliwakutanisha wananchi wa tabaka na mitazamo mbalimbali katika ardhi ya Ikulu. Mapema asubuhi, mamia ya wananchi walifika kwenye lango la Ikulu, wengi wakiwa na mabango, vitabu vya kuandika na simu zao tayari kurekodi kila hatua kwenye viwanja vya Ikulu.
Ruto tena tena. Tuta.
Viti vilipangwa kwa mduara ili kurahisisha mazungumzo ya ana kwa ana kati ya wananchi na viongozi wa serikali. Hii inakuja siku chache baada ya mitandao ya kijamii kutikiswa na maandamano ya Occupy State House yaliyoashiria mgongano wa wazi kati ya vijana na serikali. Vijana hawa waliokuwa mstari wa mbele katika kuendesha mijadala ya mabadiliko katika mitandao ya kijamii kama vile TikTok, X, Instagram walipokea mwaliko wa rais kwa shauku na pia mashaka. Wengi walijua fika kuwa hatua ya kukanyaga katika ardhi ya Ikulu haikuwa tu tukio la kawaida, bali ni ishara kwamba sauti yao imevuka mipaka ya mitandao na kufika katika chumba cha maamuzi. Miongoni mwa hoja zilizoibuka ni pamoja na gharama ya maisha na upandaji wa bei za bidhaa, fursa za ajira kwa vijana na usaidizi kwa biashara ndogo ndogo, uwajibikaji wa viongozi na vita dhidi ya ufisadi.
Aya. Asante. Aya. Nairobi hoye! Nairobi hoye! Nairobi, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Hebu nione kwa mikono, Bwana Yesu asifiwe. Basi mketi chini. Basi Kanairo, sasa nyinyi mutulize boli. Leo mko State, si ndio? Na hakuna haraka, si ndio?
Wapo walioliona tukio hili kama mwanzo wa zama mpya za uwazi na ushirikiano kati ya serikali na wananchi, huku wengine wakihisi kuwa ilikuwa mbinu ya kisiasa kutuliza makundi yaliyokuwa yakipanga maandamano. Mkutano huu wa hadhara Ikulu umeacha maswali na matarajio kwa kiwango sawa. Je, utabaki kuwa tukio la kipekee la siku moja au utafungua mlango wa utamaduni mpya wa viongozi kushirikiana na wananchi bila vizuizi?
Tunasema asante sana kwa Mheshimiwa Ruto, term ni mbili. Asante sana, tumefika leo State House. Ruto ngumi.
Lakini hivi majuzi tumemsikia Rais William Ruto akisema kwamba kwa sasa Wakenya wanayo fursa ya kuingia kwenye Ikulu bila ya kujali tabaka au nyadhifa walizozishikilia kwenye serikali. Lakini vijana nao wamebaki na maswali wakijiuliza, je, ni njia moja ya kuandaa au ni njia moja ya kuwaficha kwamba wasione nini ambacho kinachoendelea kwenye serikali? Jina langu ni Kelvin Monene. Hii ni Equalizer KE Media.
Twende! Huyu ni mkora kusema ametutoa Fuliza, kutuambia sisi ni watu wenye analipa saa. Harambee! Mchele haijaiva, mchele iko na supu, maji baridi, kukaa nje, kumbe 2,000.
It's only in African countries where such narratives still play part in politics. You'll hear your politicians saying things like, God is the one who chooses your leaders. Your leaders are chosen by God. Have you ever seen God queuing to go cast a vote? Have you ever? It has never happened and it will never happen. So we need to move away from these barbaric beliefs and start thinking for ourselves.
Where the Kenyan people have reached with William Ruto, even if he built gold roads to everybody's single home, to every home, he builds gold roads, gold paved roads, he will not reclaim that lost ground. It's gone. That ground has gone. It will never go back to William Ruto. No amount of charity donations will change the public perception. William Ruto is trying to fool God. You cannot fool God. God is omnipresent and he can see through this. And he knows his intention even before. It will not work. That is why you saw Kenyans coming out in their numbers to go and demonstrate at that church in Roysambu. And it's because of his handling of the economic situation of the nation.
To those who believe politics doesn't affect them, I hope today has taught you how politics affect you directly.
Ruto simpigii kura, amenajisi nchi bila kutumia hata kondom.
This is Selector Dede.
Wanadhani si bongo lala, ikikupita we bongo lala, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ati kumewaka sana na mabisto na chafua rada, na walosema jana iwezi fika leo, tuko ground tunazoza. Ah, hakuna mboka, peleke shuleni watasoma, madaktari wamegoma, hapo sani Yesu atatuponya.
Wambie punde imechoka sana, farasi bado haijapatikana. Ni mandai wanagonya na mali wanaponda, unakonda wananona. Maandamano, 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 amise maandamano, maandamano, maandamano,